Kesho ni siku ya heshima. Kiporo kitaliwa cha moto kesho.
Kesho sio cha baridi.
Yaani kiporo kitaliwa cha moto, hiyo ni kesho. Kiporo kikiwa cha moto manake kimepashwa.
Ndio.
Sawa sawa.
Hey.
Kupasha kiporo hakumaanishi kwamba wewe unakiondolea sifa ya kuitwa kiporo.
Ndio.
Nani ni bingwa wa kula viporo nchi hii? Kati ya wale jamaa wanaokutana kesho.
Ni mnyama.
Mnyama ndo hula sana viporo. Unaendelea kumpa moyo. Lakini hii dabi bado imeshikiliwa na kanyuzi kadogo sana. Yaani ukitikisa tu kesho haipo, mimi nakwambia. Ndio maana umeona TFF wamekaa kimya, wanaogopa kutikisa kale kanyuzi kadabi kakikatika tu. Kuna mmoja hatuchezi. Kwa mfano jana mimi nilikuwa naogopa.
Hey.
Walianza kuhoji kanuni. Nikajua hii ngoma hii haichezwi.
Tayari. Kanuni gani imetumika?
Lakini bado haimaanishi kwamba tunajihakikishia 100% itachezwa.
Na leo si ndio watakutana makocha kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa kesho. Kwa hiyo leo pia tunasubiri na saa 6 kamili mchana.
Saa 6 kamili mchana leo.
Kama wana wataibuka, ipo.
Ndio. Mbona hata ile ya tarehe 8 wana waliibuka kama kawa. Ilipofika usiku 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 sana.
Hatuchezi.
Kwa hiyo usijihakikishie kwa kuona wataibuka.
Bana, umenikumbusha.
Yaani huu mzigo mbona bado? Usijihakikishie sana. Wewe mimi nimekwambia kauzi tu.
Kameshikilia.